Amen.
Kumtazama Yesu.
Yesu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumtazama Yesu.
Ndio.
Tunamtazama kwa namna gani? Haleluya.
Amen.
Tutaenda kuona mazuri ya kumtazama Yesu na mabaya ya kukosa kumtazama Yesu.
Ndio. Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapomtazama Yesu kwa namna ya kumsogelea kwa hali ya kumtumikia katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Sio kwa namna ya damu na nyama ndio tunasema tunamtazama Yesu alafu tunamkosea.
Ndio.
Hapana, tunamwangalia Yesu kwa kumtazama ili kuna mengi aweze kutuvusha ili tuendelee kuishi kwa sababu ya kumtazama yeye. Kwa kila jambo, kwa kila hatua, kila sehemu ambayo tunaenda lazima tumtazame Yesu. Haleluya.
Amen.
Haijalishi unapitia katika wakati gani, unapitia katika wakati mgumu sana, lakini natakiwa uendelee kumtazama Yesu. Kuna sehemu Biblia inaniambia wana wa Israeli walipokuwa wametolewa kule utumwani, walifika wakaanza kunung'unika, walifika wakaanza kumwataki Mungu, kuona ana haki ya kuwatoa kule, lakini kuna muda walikufa kwa sababu walishushwa nyoka wa moto, walikuwa wakiwazuru, walikuwa wakiwaua. Biblia inasema walikufa wengi kwa sababu imefika muda unashindwa kuangalia mpaka ulipofika hapo ni mkono wa Yesu. Wako wengi wanashindwa kuishi kwa amani kwa sababu Biblia inaniambia katika kile kitabu cha Yohana ile sura ya 8 mstari wa 36, basi mwana akiwaweka huru nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Utakuwa huru, haijalishi unapitia katika wakati gani, haijalishi unapitia katika wakati mgumu.
Ndio. Ndio.
Tuache manung'uniko, tuache kumkwaza Mungu, ili Mungu asitutengenezee yale aliyowatengenezea wana wa Israeli.
Ndio.
Tumtazame Yesu, tumtazame Simba kabila la Yuda. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fika muda unamtazama Mungu kwa kila jambo. Biblia sehemu nyingine inasema dhahabu ili ikamilike lazima ipite wapi?
Ndio. Kwenye moto.
Kwenye moto. Haleluya.
Amen.
Mungu anataka kukupeleka viwango. Mungu anataka kukuinua. Mungu anataka kukusogeza.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati mmoja nilikuwa katika sehemu moja, nilikuwa nikipitia katika wakati mgumu sana, lakini wako hata watu wa karibu walinisogelea wakasema haina haja ya kusubiri.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini nilikuwa najua ninayemsikiliza, najua anayenipeleka. Haleluya.
Ndio.
Nilipoendelea, Mungu alinipa ufunuo mmoja. Ule ufunuo nilipeleka mtumishi wa Mungu, Mungu alinionyesha mwindi ambao umekomaa. Haleluya.
Amen.
Mwindi ambao umejaza mahindi. Haleluya.
Amen.
Ya kutosha.
Amen.
Yamejaa na bendera inapepea nyeupe.
Amen.
Akasema Mungu anakuambia kuna jambo ulikuwa unalipitia.
Amen.
Anakuambia umekomaa. Anakuambia katika huo moto umepita. Na ndio maana ile bendera umeiona inapepea, mwana wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yapo magumu, zipo changamoto tunapitia watumishi wa Mungu, lakini tusiache kumwangalia Yesu, tumtazame Yesu.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yesu ni lango. Mwimbaji alikuwa ashaanza kuhubiri. Yesu ni lango.
Amen.
Hatuwezi kuingia pasipo kumtazama yeye.
Ndio.
Lazima tumtazame Yesu tuweze kupata hiyo neema ya kuona ufalme wa mbinguni.
Ndio. Ndio.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati tunachoka, kuna wakati tunachoka.
Ndio.
Sikatai, nilichelewa kidogo, lakini mama somo alilolifundisha vile vile ni kuendelea kumlingania Mungu.
Ndio.
Akasema kuhusu somo la Ayubu, jinsi alivyopitia katika wakati mgumu, lakini kuendelea kumlingania Mungu, kuendelea kupambana, kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Ndivyo inatakiwa mtumishi wa leo uwe hivyo, haijalishi unapitia katika wakati gani.
Amen.
Biblia ukiendelea kusoma katika kile kitabu cha Ayubu, Ayubu pamoja na kupotelewa na mali na watoto alikuja kupata mara mbili.
Ndiyo.
Biblia inasema katika nchi ya Kushi hakukutokea mabinti wa Ayubu kama, yani waliokuwa wazuri zaidi ya malaika. Haleluya.
Amen.
Wazuri mno, lakini alipoteza watoto, alipoteza mali, alipoteza vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hakuacha kumtumikia Mungu, hakuacha kwenda sawa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Mimi leo nakukumbusha mtumishi wa Mungu, jitahidi sana kama unapitia wakati mgumu, mwangalie Yesu, mtazame Yesu, sababu zipo athari ambazo hizi hapa uki